Wananchi waliopatiwa matibabu ya ugonjwa wa mtoto wa jicho katika hospitali ya wilaya ya Lushoto kupitia kambi ya madaktari bingwa wa macho kutoka hospitali ya KCMC ya mkoani Kilimanjaro wamesifu huduma hiyo baada ya kupona na kuomba huduma hiyo kuwa endelevu. Wametoa kauli hiyo kwenye mahojiano na MCL Digital mara baada ya kupatiwa huduma na madaktari hao.
Mimi macho nilikuwa macho sura ya mtu sijui, labda mtu akiongea ndipo nitajua kuwa ni fulani. Na sasa nashukuru serikali, maana nikiangalia hata kule naona jua linawaka na majani yake nayaona. Sasa nashukuru serikali iendelee hivyo hivyo.
Awali nilikuwa kama mwezi mmoja hivi sifanyi kazi, lakini kuanzia nilivyokuja hapa inaonyesha kwamba kuanzia leo naamini kwamba Mwenyezi Mungu akijalia nitafanya kazi. Pia nadhani niwapongeze na nitoe shukrani za dhati kabisa kwa waliojitolea kutoa msaada huu, kwani nao Mungu amewajalia na pia kwa kutambua na kututhamini utu wetu. Nadhani kwamba hata wao wanatambua kwamba maradhi ni sehemu ya majaliwa ya Mwenyezi Mungu.
Christina Kimoho ni mratibu wa macho wa wilaya ya Lushoto.
Wagonjwa ambao tuliwagundua wana mtoto wa jicho ni wagonjwa 120. Kati ya wagonjwa hao 120, wagonjwa 46 walipatiwa upasuaji wa mtoto wa jicho, na waliosalia wagonjwa 80 waligundulika na matatizo mbalimbali, ukiachilia miwani na mtoto wa jicho. Changamoto kubwa tunaweza kuibaini kutegemea na wilaya yetu ya Lushoto ambayo miundombinu, wagonjwa wengi ambao wengine wanaweza kushindwa kufika kwa sababu ni mbali sana na usafiri ukikuta tena wazee hawaoni. Kwa hiyo anaona mzee anaona ni shida kweli atoke kule aje Lushoto kufuata huduma japo kuwa ni bure. Kwa hiyo kuna changamoto ya miundombinu.
Kambi ya macho katika wilaya ya Lushoto imefanyika kwa muda wa siku mbili, huku jamii ikiomba muda wa huduma hiyo kuongezwa ili wagonjwa wa wilaya hiyo kwa ujumla wao waweze kukutana na madaktari hao.